Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, tunafahamu kwamba mishale ya saa 4 mechi ni moja tu. Mechi kubwa kwelikweli baina ya Simba dhidi ya US Gendarmerie. Lakini mpaka sasa unaweza kuwa unajiuliza hali ya wachezaji wa Simba ikoje? Kuna mabadiliko yoyote baada ya takriban kama siku moja hivi kuwa imepita? Hapa ninaye meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally aweze kutufahamisha hilo na mengine mengi ndani ya kikosi cha Simba. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera yuko Albert Mringo. Sasa hivi meneja.
Salama kabisa, habari za kwako bwana?
Safi, unaendeleaje? Pole na hongera kwa majukumu ya kimataifa ya kikafu haya.
Ya, majukumu makubwa, majukumu ya shirikisho la soka Afrika ni majukumu ambayo hayapati kila mtu, wanayapata wale wateule ambao wamefanya vizuri kwenye michuano ya CAF na ambao ni sisi tuko hatua hii.
Na Ahmed, wa Tanzania wana Simba na tamani kufahamu sana sana sana, vijana wameamkaje huko kambini? Wamepata vitu, yani wako tayari kwa ajili ya mechi ya usiku wa leo?
Ya, vijana wameamka vizuri sana, morali ikiwa kubwa, na kama kawaida asubuhi wakaamka. Kwa wale ambao hawapo kwenye mfungo wakapata breakfast ya nguvu kabisa, breakfast ya CAF, na wale ambao wapo kwenye mfungo wameendelea na shughuli zao ndogo ndogo pamoja na kupiga stori za hapa na pale, na kama kawaida mchana kwa wale ambao hawapo kwenye mfungo watapata lunch ya nguvu kabisa, lunch ya CAF, na ikifika majira ya saa 12 kwa wale ambao walikuwa kwenye mfungo watapata iftar ya maana sana, iftar nzito kweli kweli, alafu watapumzika kidogo, na baadaye majira ya saa 2 hivi wataianza safari ya kutoka kambini na kuja Benjamin Mkapa, sasa kuja kuandika historia ya kutinga robo finali usiku wa manane insha Allah.
Na ni mechi ambayo inapigwa muda ambao utulivu ni mkubwa, maana yake ambao hawako uwanjani tayari wameshapumzika, wamelala, mnyama ndo ana shughuli nzito. Kwanza hii inatoa tafsiri gani kwamba tukio ambalo linakwenda kutokea ni la kihistoria haswa haswa kutokana hata na muda wenyewe wa mechi ambayo muda ambao utapigwa?
Ya, ni tukio la kihistoria kwa sababu linachezwa muda ambao haujawahi kuchezwa hapa Tanzania ngazi ya klabu. Ni mnyama ndo anakwenda kuwa wa kwanza kucheza usiku tulivu, usiku mnene. Sisi tunachukulia hii kama ni faida kubwa kweli kweli, kama ni advantage kubwa kwa upande wetu, kwa sababu nakwenda kuandika historia ya kutinga robo finali usiku mnene. Kwa hiyo kwa upande wetu kama wanasimba, muda usiku unafahamika ni muda tulivu, kila kitu cha maana huwa kinafanyika muda huo. Hata maombi kwenda kwa Mwenyezi Mungu, yale maombi serious yanafanyika muda huo. Kwa hiyo kwa sisi tunauita usiku tulivu, usiku wa mnyama, na kwenda kufanya balaa kubwa kweli kweli ndani ya usiku tulivu, usiku wa mnyama.
Na mpaka muda ambao mara ya mwisho umejaribu kuongea na baadhi labda ya viongozi kwenye benchi la ufundi na wachezaji wenyewe, wanasemaje baada ya kuamka siku ya leo? Wanaiona ni siku ambayo inaakisi kile ambacho mnaamini mnakwenda kukifanya?
Ni siku nyekundu, ni Jumapili nyekundu, ni Jumapili ya Ramadhani ya kwanza nyekundu. Ukitazama hiyo scenario unaona benchi la ufundi ni kwa namna gani wamejiandaa kuhakikisha kwamba hawatibui siku ya leo, hawautibui usiku tulivu wa siku ya leo, hawaitibui Jumapili nyekundu ya siku ya leo. Wako tayari, wamejiandaa kimbinu, wamejiandaa kifikra, wamejiandaa kiutaalamu kuhakikisha kwamba alama tatu zinakuja Msimbazi, alama tatu zinampeleka mnyama hatua inayofuata.
Na asubuhi ulidokeza kidogo ratiba ya wanasimba namna ilivyo. Kupitia Mpenja TV pia unaweza ukatudokeza ile ratiba ya wanasimba ile wanaamka, hem tudokeze.
Ya, wanasimba wote duniani leo ratiba yetu inapaswa kufanana. Unaamka asubuhi unaenda zako kanisani kwa wale ndugu zangu wa Kikristo. Kwa wale wengine tunabaki nyumbani tunafanya shughuli kidogo za pale nyumbani, masuala ya usafi na nini, lakini unafanya kidogo sana, usijichoshe. Leo mwanasimba sio siku ya kujichosha. Kama nyumbani kwako unaishi na watu wa timu nyingine, au ndo uachie wafanye kazi za nyumbani. Mwanasimba fanya kidogo sana, halafu tulia. Tulia. Ikifika majira ya mchana mchana hivi, pumzika.
Ni siku muhimu sana hii mchana kwa wanasimba kupumzika. Kama unalala it's fine, kama una kazi zako tu umetulia it's fine. Usikukuruke, usihangaike. Yaani leo usiende hata kusalimia watu, sijui ndugu yako umeenda kumsalimia Mbagala, umeenda kumsalimia Tegeta. No, stay at home, pumzika, kaa nyumbani. Maana yake nini? Utengeneze energy, urestore energy, kwa sababu tuna kazi kubwa usiku wa manane. Ukishapumzika vya kutosha na nini, jioni unapata zako futari. Ukipata zako futari majira ya saa 2 unaenda kupata zako tarawehe. Lakini vile kama utahofia kuchelewa, ukishapata futari njoo Benjamin Mkapa. Hapa kunako uwanja Benjamin Mkapa, kwa nje kidogo kuna msikiti. Fika swali zako tarawehe. Ukimaliza 3:30, 3:15, ingia zako kwa Benjamin Mkapa. Sasa uje usubiri kuiona timu yako inafanya unyama. Na ni muhimu kufuata ratiba hii ili tuwe na nguvu ya kutosha usiku. Unajua miili ya kibinadamu hii miili yetu hii binadamu ina muda wa kufanya kazi. Ukipitiliza muda wa kufanya kazi unachoka na kitu kama hicho, akili pia inachoka, concentration inachoka. Kwa hiyo ukipumzika vya kutosha utapata nguvu kubwa ya jioni kushangilia timu yako ya mnyama ikiwa inafanya unyama. Kwa hiyo hii ni ratiba ambayo kila mwana Simba anapaswa kuifuata kwa maslahi mapana ya Simba Sports.
Na Ahmed, tunajua nyimbo ni mbili. Hawaamini macho yao, lakini pia wanasikia kelele huko, mnyama anafanya yake. Ulitudokeza kwamba goma litakuwa likipigwa kwenye spika za uwanja pale, alafu watu wote wakiimba. Hili tunatarajia kwenda kuliona.
Pasina shaka tumeshajiandaa vizuri kweli kweli kuhakikisha hili linafanyika. Tumeshampatia nyimbo zetu stadium announcer, yule mwendesha matangazo ya uwanjani ndugu yetu Ibrahim Mohamed, na kila kitu kiko sawa sawa. Kabla ya muda wa warm up haujaanza tutaiplay ile. Tukisha iplay ile, wanasimba wote tutasimama. Unajua watu wote tuna nia kuimba huo wimbo, lakini huwa tunakosa nani anaanzisha. Kwa hiyo safari hii itaanzisha spika za uwanjani. Nasikia kelele huko wanalia, alafu uwanja mzima tunaitikia mnyama anafanya yake. Kwa nini? Na namna hiyo tutakuwa tukipiga hilo mpaka pale ambapo warm up itaanza, tutatulia. Sasa timu ikishaingia uwanjani, tukishaanza masuala yetu ya kupossess na kupiga mpira mkubwa pala, lakini vile vile wakati inapigwa spika uwanjani tunasimama wote mashabiki wa Simba. Hakuna shabiki wa Simba kukaa kwenye kiti wakati goma linapigwa kwenye spika. Tunasimama wote, tunashikana mabega namna hii, mnyama anafanya yake. Sijui umeelewa eh? Kwa nini mnyama anafanya yake? Nasikia kelele huko. Tunaimba kwa pamoja, nacheza kwa pamoja tukiwa tumeshikana mabega namna hii, mnyama mnyama anafanya yake. Lakini hii ina maana gani kushikana mabega namna hii? Ni kutengeneza mapenzi baina ya wanasimba wenyewe kwa wenyewe. Mkishikana namna hii mkaimba pamoja, mnatengeneza love ya kipekee kabisa. Kwa hiyo tutafanya hivyo. Lakini pia timu ikishaingia uwanjani sasa, dakika mwanzo mwanzoni vile tunasimama tena, tunaimba tena nyimbo yetu hiyo hiyo, mnyama anafanya yake. Half time tutalipiga tena kwenye speaker, tutasimama tena, tutaimba tena mnyama anafanya yake. Na tukifika dakika ya 80, dakika ya 80 tayari ameshakufa goli za kutosha US Gendarmerie. Pale ndo tunapiga hawaamini, hawaamini macho yao, hawaamini, hawaamini, hawaamini macho yao. Sasa hiyo na staili yake pia ya kucheza, atoshikana mikono. Hiyo tutakuwa tunafanya hivi, hawaamini, hawaamini macho yao. Naweza kafanya hivi ama wakafanya hivi, yote ni kitu kimoja, hawaamini macho yao. Hiyo tutaenda nayo mpaka dakika 90 na nyongeza. Baada hapo tutatoka nayo mpaka nje ya uwanja, na kwa kuwa ni usiku utakuwa ni mrefu, ni waombe wana Simba pamoja na furaha kubwa ambayo tutakokuwa nayo, lakini tusikae sana maeneo ya uwanja wa Taifa. Moja kwa moja tuingie kwenye magari yetu, daladala zitakuwa nje tu hapa ya mlango, tuingie kwenye madaladala yetu Tuondoke twende nyumbani. Furaha na shangwe zaidi litaamkia Jumatatu asubuhi.
Na Ahmed, kidogo walikuja Berkane wakavuta pumzi ya moto hapa. Maana sijui kama ilikuwa ni pumzi au walivuta na maji yenyewe ya moto yale.
Pumzi tu hiyo.
Wamekuja wengine pia wamekutana nao. Hawa US Gendarmerie watakuja kukutana na kitu cha aina gani?
US Gendarmerie wanakutana na pumzi tulivu ya usiku wa manane, lakini hii pumzi tulivu sio kama inakunufaisha, inaingia puani, inafika kwenye ubongo, inakuvuruga, inakuchanganya, kwa sababu inaingia kwa pamoja, pamoja na utulivu wake, lakini inaingia kwa pamoja, anakutana nayo kwenye ubongo hapa, anachanganyikiwa. Gendarmerie tunamnywesha za kutosha, anarejea kwao na mnyama anakwenda robo finali.
Zungumza na wanasimba ambao wanakufuatilia kupitia Mpenja TV sasa hivi ambao bado hawajazipata tiketi na muda bado upo, mechi mpaka saa 4, manake kuna muda hapa katikati wa kuweza kuhakikisha kwamba watu wanapata tiketi na kusogea kuiunga mkono Simba ambayo inapeperusha bendera ya nchi.
Kama hauji Dar es Salaam, kama hauji Benjamin Mkapa kushuhudia huu mchezo, hebu jiulize vizuri, wewe ni shabiki wa Simba wa wapi? Jiulize tu mwenyewe. Tiketi bado zipo, tuendelee kununua kategori zote, Platinum, VIPA, VIPB, VIPC pamoja na mzunguko bado zipo. Maana Simba tunawahitaji sana kwa Benjamin Mkapa usiku wa leo. Tunahitaji mje mhanikize kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo wa leo. Hebu jiulize, watu ambao timu zao hazishiriki michuano ya kimataifa usiku wa leo watakuwa wamelala, wamekoroma majumbani kwao, na wewe ukaungane nao kukoroma, na wewe ukae nao nyumbani, haiwezi kuwa sawa. Jitofautishe, njoo Benjamin Mkapa, njoo ukutane huku na mabingwa wenzio, ukutane na wakubwa wenzio kwenye kombe la shirikisho. Hao wengine waache wakae nyumbani, wang'atwe na mbu, wapumzike hapo nyumbani. Asubuhi tukiamka tutawahadithia tumefanya nini usiku wake.
Ahmed, shukrani sana na kutakia majukumu mema, manake ni siku ndefu kweli kweli na nzito kwa Simba Sports, lakini pia uzito huo unaweza ukawa kwa mema kabisa kabisa.
Ni usiku mzito, ni siku nzito, lakini ni siku kubwa, ni siku muhimu kwa wanasimba, ni siku ambayo historia mpya inakwenda kuandikwa.
Shukrani sana.
Asante.
Yes, Ahmed anasisitiza kwamba leo ni siku ya mnyama kufanya yake, leo ni siku kubwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo amemaliza na kuzungumza. Mimi ni mwamuzi wakati Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Endelea kukaa karibu na Mpenja TV na usisite kusogea hapa Estadio di Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, mahali ambapo mnyama Simba amekuwa akifanya yale ambayo watu wengi hawataraji kama yakafanyika. Amekuwa akisababisha watu waamini kile ambacho awali hawakukiamini. Acha tuone leo itakuwaje. Endelea kukaa karibu na Mpenja TV. Hapa tunakuletea chakula bora na kitamu cha michezo. Nimepeta hiyo. Mimi ni mwamuzi wa kati.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.